Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, kumtegemea Mwenyezi Mungu ni jambo la muhimu sana katika maisha yetu. Kumtegemea Mwenyezi Mungu ni jambo la muhimu sana katika maisha yetu. Eka kila kitu katika mikono zake Mwenyezi Mungu. Familia yako, nafsi yako, watoto wako, kazi yako, afya yako. Kila kitu kiweke katika mikono zake Mwenyezi Mungu. Ukiweka kila jambo katika mikono zake Mwenyezi Mungu, utaona jinsi Mungu atakavyokupigania. Utaona jinsi Mungu atakavyokutetea katika maisha yako. Tumsifu Yesu Kristo. Leo tunaenda kupata somo kutoka Wamakabayo wa kwanza, sura ni ya 4. Tasoma mstari wa 26 hadi 34, 35. Wale wanajeshi wa mataifa mengine walionusurika walimwendea Lisia na kumwarifu yote yaliyokuwa yametukia. Aliposikia hayo, Lisia alifadhaika na kuvunjika moyo, kwa vile Waisraeli hawakuwa wamepigwa kama alivyokuwa amekusudia, wala hawakupatwa na yale aliyoamuru. Mwaka uliofuata Lisia akakusanya jeshi la askari wa miguu 60,000 na wapanda farasi 5,000 ili kuwashinda Wayahudi. Wakaingia Idumea na kupiga kambi Bethzuri. Yuda pamoja na askari 10,000 akaja hapo kupambana nao. Yuda alipoona kuwa jeshi la adui lilikuwa lenye nguvu, akasali akisema, Usifiwe wewe Mwokozi wa Israeli, uliyekomesha mashambulio ya lile jitu kwa mkono wa mtumishi wako Daudi. Ukalitia jeshi la Wafilisti mikononi mwa Yonathani mwana wa Shauli na yule kijana mchukua silaha zake. Sasa uyadhoofishe pia majeshi haya kwa mkono wa watu wako Israeli. Uwafanye watu wake waone aibu juu ya askari wao wa miguu na wapanda farasi wao. Uwajaze woga, uyeyushe uhodari wa nguvu yao, watetemeke katika maangamizi. Uwaangushe chini kwa upanga wa wale wakupendao, na kuwawezesha wote walijualo jina lako wakusifu kwa nyimbo. Ndipo vita vikaanza. Katika mapambano waliwaua watu 5,000 wa Lisia. Lisia alipoona jeshi lake linalemewa na alipoona ujasiri na ushupavu wa Yuda na watu wake ambao walionyesha kwamba walikuwa tayari kuishi au kufa kuilinda hadhi yao, akarudi Antiokia. Huko akaandikisha askari wa kukodi ili aende tena Yudea siku za mbele na jeshi kubwa zaidi. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Vita havijaisha. Vita havijaisha. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu, hata kama Mungu ametupa ushindi, kaa ukijua kwamba vita havijaisha. Tunapitia mambo mengi, tunakutana na changamoto nyingi, tunakutana na vitu vingi. Mambo mengi ambayo yanafanyika katika maisha yetu. Kuna vita vingi ambavyo tunapitia, vingine tunafikiria tumemaliza, kumbe havijaisha. Majirani zako, kuna watu kadhaa walikuwa wanakupiga vita, Siku hizi wanakuchekea, usifikirie vimeisha. Wanatafuta mbinu ya kukuweka chini tena. Wanatafuta mbinu ya kukutesa. Wanatafuta mbinu ya kutaka kufanya maisha yako yawe magumu. Tumsifu Yesu Kristo. Watatafuta tu mbinu. Sasa Waisraeli walikuwa kwenye vita. Na walipokuwa kwenye vita, niliwaambia Waisraeli huwezi wapiga piga hivi. Ni watu ambao wanamtegemea Mungu, wanamtumainia Mungu. Kwa hivyo Mungu husimama nao kila wakati. Mungu husimama nao kila wakati. Mungu husimama nao kila wakati. Sasa kwenye vita Mungu aliwatetea. Mungu aliwatetea. Na wanajeshi wakaenda kuambia Lisia jinsi kulivyotokea kwenye vita. Lisia alifadhaika na kuvunjika moyo kwa vile Waisraeli hawakuwa wamepigwa kama alivyokuwa amekusudia, wala hawakupatwa na yale aliyoamuru. Kuna vile watu wanatarajia madhara ya kupata kiasi gani. Kuna vile watu wanatarajia madhara ya kupata kiasi gani. Kuna vile watu wanatarajia uumie kiasi gani kulingana na vile wamefanya vitu zao. Wanapoona hauteseki, hauumii kulingana vile ambavyo walikuwa wanatarajia, wao hufadhaika sana, wao huvunjika moyo. Walitaka upigwe kabisa, walitaka uumie kabisa, lakini wanashangaa haujaumia kiasi kama hicho. Lakini wanashangaa haujapatwa na madhara kiasi kama hicho. Walitaka uumizwe zaidi. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo huku nje kuna watu ambao hata wanapotusukumia vitu vibaya, wako na matarajio yao kwamba yale yote ambao wanatufanyia, wanatupangia, wanataka itumalize kabisa. Amina. Lakini Mungu ni nani? Hawajui mahusiano yetu na Mungu ni aina gani. Mungu hutulinda na kutuepusha na haya madhara yote. Mungu hutulinda na kutukinga na huo uchafu wote. Mungu hutulinda na kutukinga na haya mabaya yote. Kwamba yote ambayo watu wanapanga kwetu yatushike, yafanyike kwetu, hayafanyiki hata kidogo, au haifanyiki kwenye hicho kiwango ambacho walitarajia. Tumsifu Yesu Kristo. Walitarajia wakikuweka mahali fulani utaumia, uteseke, wanashangaa unanawiri. Walitarajia wakikushtaki kwa mkubwa atakugombanisha, akufanyie vitu vibaya, wanashangaa hausumbuliwi. Yaani wako na matarajio ya maovu mengi kwamba uteseke, uumie, ufanyiwe vitu vibaya. Tumsifu Yesu Kristo.
Wanatarajia ufanyiwe vitu vibaya na vibaya zaidi, lakini Mungu hatakubali. Neno la Mungu linasema Waisraeli hawakuwa wamepigwa kama alivyokuwa amekusudia, wala hawakupatwa na yale aliyoamuru. Kumbe kuna yale ambayo watu wameamuru ya kupata wewe. Kuna yale ambayo watu wameamuru ya kupata wewe, lakini haitakupata kwa sababu wewe ni mtoto wa Mungu, kwa sababu wewe unamtumainia Mungu, kwa sababu wewe uko na mahusiano ya karibu na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tunawaambia wale ambao wanatupangia mambo mabaya kwamba haiendi kutushika, haiendi kutushika hata kidogo, kwa vile sisi ni watoto wa Mungu. Amina, sisi ni watoto wa Mungu. Sasa ndo nimewaambia tukae macho. Kwa sababu gani? Lisia aliposikia hayo alifadhaika, alisikia vibaya. Na mwaka uliofuatia akakusanya jeshi la askari wa miguu 60,000 na wapanda farasi 5,000 ili kuwashinda Wayahudi. Amina. Kumbe wakati tunafikiria vita vimeisha, Lisia na timu yake, watu kama hawa wanajikusanya na kupanga wanajikusanya na kupanga namna wanakuja kukushambulia upya. Wanajikusanya na kupanga namna ambao watakuja kutushambulia upya. Tumsifu Yesu Kristo. Je, una habari watu wanakaa vikao walipogundua wameshindwa, wana hold meetings jinsi ya kucome back, jinsi ya kuja kukushambulia we tena, jinsi ya kuja kufanyia vitu vibaya tena. Wanaona waliokufanyia walipojaribu kukufanyia kitu kibaya hakikukushika, hakikukudhuru. Kwa hivyo wanajirecruit, wanajipanga ili waje tena, wanajipanga ili waje upya, wanajipanga ili waje wakudhuru, ili waje wakufanyia mambo mabaya. Tumsifu Yesu Kristo. Wakufanyia mambo mabaya. Usiogope. Hivyo ndivyo walipanga mara ya kwanza, wakashindwa. Hata wakipanga ya pili watashindwa, kwa sababu tunamtumikia Mungu aliye hai ambaye kila wakati anatupigania. Kwa hivyo wacha tu wapange mambo yao, wacha wajikusanye jinsi wanavyotaka kujikusanya, lakini wajue Mungu yuko. Kwa sababu Mungu yuko, atatutetea. Kwa sababu Mungu yuko, atatupigania. Amina, atatupigania. Atatupigania. Yuda alipoona kuwa jeshi la adui lilikuwa lenye nguvu, akasali. Yuda alipoona kuwa jeshi la adui lilikuwa lenye nguvu, akasali. Tumsifu Yesu Kristo. Mara nyingi watu ambao wanatushambulia wanakuwa ni jeshi lenye nguvu, wako na ushawishi serikalini, wako na nguvu fulani fulani. Kwa hivyo inabidi tufanye nini? Tusali, mimi na wewe. Kumbuka nimewaambia vita havijaisha. Usifikirie yameisha, bado watakufuatilia. Usifikirie yameisha, bado utafuatiliwa. Tumsifu Yesu Kristo, bado utafuatiliwa. Kwa hivyo Yuda alipoona kuwa jeshi la adui lilikuwa lenye nguvu, akasali akisema, usifiwe Mungu. Mimi na wewe tunapoona tuko wanyonge mbele ya maadui zetu, sali. Yaani jifunze kupeleka kila kitu kwa magoti, kwa mikono zake Mwenyezi Mungu, kupitia njia ya nini? Ya sala. Sali.
Alisali kwa kusema, akisema, usifiwe wewe Mwokozi wa Israeli. Unaanza kumsifu Mungu kwamba wewe ni Mwokozi wetu. Mimi na wewe tuanze kwa kumsifu Mungu kwa sababu unamsifu ukimwambia wewe ndio Mwokozi wangu. Wewe ndio unaniokoa. Wewe ndio unanitetea katika maisha. Ukimsifu Mungu hivyo, naye atakutetea na kupigania katika maisha. Tumsifu Yesu Kristo. Atakutetea na kupigania katika maisha. Tambua kwamba Mungu ni mwokozi wako. Hatuna mwokozi mwingine, hatuna mtu mwingine wa kutupigania katika hii vita, ni Mungu. Na pia anamsifu Mungu akisema namna gani? Uliyekomesha mashambulio ya lile jitu kwa mkono wa mtumishi wako Daudi. Kumbukeni vile Goliathi alikuwa anatesa watu, anatesa Waisraeli, lakini Mungu akamuinua Daudi, akampaka mafuta, na ni kwa jiwe moja tu Daudi alimuua Goliathi. Kumbe ni Mungu alimnyamazisha Goliathi kwa kutumia mtumishi wake nani? Daudi. Usiogope Goliathi yoyote, jitu lolote ambalo liko mbele yako, Mungu atapambana nalo kupitia mikono yako. Kupitia mikono yako. Mungu atatumia mikono yako na aweze kunyamazisha hilo jitu. Aweze kunyamazisha hilo jitu. Usiogope. Ukalitia jeshi la Wafilisti mikononi mwa Yonathani mwana wa Shauli, na yule kijana mchukua silaha zake. Tumsifu Yesu Kristo. Haya ni mapambano ambayo ilikuwa makubwa, lakini kwa sababu ya kumtegemea Mungu, kwa sababu waliweka imani yao kwa Mwenyezi Mungu na walikuwa na mahusiano ya karibu na Mwenyezi Mungu, Mungu aliwatetea na kuwapigania. Mungu aliwatetea na kuwapigania. Sasa tambua vita, tambua mambo ambayo Mungu ametenda katika maisha yako, maisha yangu, maisha yetu, na hata tumia Biblia. Mungu wewe ulifungua njia. Mungu wewe uligawanya bahari. Mungu wewe ulimaliza Wamisri. Tambua mambo makubwa ambayo Mungu amefanya. Yatumie kwa kumsifu na kuambia Mungu, najua kama ulifanya hii, hata hili ni kidogo kwako, utafanya. Kwa hivyo tambua mambo makuu ambayo Mungu amefanya katika maisha yetu. Tambua mambo makubwa ambayo Mungu amefanya katika maisha yetu. Amefanya katika Biblia. Tunasoma katika maandishi ya Mungu. Yatumie kumlilia Mwenyezi Mungu. Unapomsifu Mwenyezi Mungu, unapomlilia Mwenyezi Mungu, naye atatenda. Hata kuacha. Jamani, Mungu hata kuacha. Mungu hata kuacha, atasimama na wewe. Sasa baada ya kumsifu Mungu na kutambua ile kazi ambayo Mungu amefanya, aliongeza kwa kusema namna gani? Sasa uyadhoofishe pia majeshi haya kwa mkono wa watu wako Israeli. Tumsifu Yesu Kristo. Tumetambua kwamba jeshi ambalo liko mbele yetu liko na nguvu sana. Jeshi la Lisia liko na nguvu sana. Na ni Mungu tu anaenda kututetea. Na ni Mungu tu anaenda kutufungulia njia. Na ni Mungu tu anaenda kutupigania. Kwa hivyo tunaomba namna gani? Akayadhoofisha ya majeshi. Naomba Mungu to weaken, ayafanye majeshi watu ambao wanakuja kutushambulia waishe nguvu. Amina. Nguvu zao zozote ambazo wanatumia, nguvu zote zao ambazo wanatumia, tunazidhoofisha katika jina takatifu la Kristo. Mungu na akazidhoofishe. Wanapokuja kwenye vita, wanakuja wakijua kwamba watafanya hivi na hivi na hivi. Wanakuja wakijua kwamba wako na nguvu, lakini kwa sababu tunamtumainia Mungu, kwa sababu tunamtegemea Mungu, Mungu mwenyewe anaenda kuwadhoofisha. Mungu mwenyewe anaenda kuwadhoofisha. Hawatatutishia maisha tena. Amina, hawatatutishia maisha tena. Tunaomba Mungu. Tuko na maadui wengi. Tuko na watu ambao wanasema hawajamalizana na sisi na wako tayari kuja kupigana na kupambana na sisi tena. Tunaomba Mungu mwenyewe ukawadhoofishe, mwenyewe ukawafanya wakuwe weak, ili hata tukienda kupambana nao tuweze kuwamaliza. Amina. Uwafanya watu wake waone aibu juu ya askari wao wa miguu na wapanda farasi wao. Waone tu aibu. Waone tu aibu. Mbona mnakuja kupigana na sisi? Sisi ni watu wanyonge. Mbona mnakuja kutupiga vita? Mbona mnakuja kututesa? Mbona mnakuja kutufanyia vitu ambavyo sio? Waone tu aibu, hawatutendei mema, hawatutendei haki. Waona aibu, hawatutendei mema, hawatutendei haki. Tumsifu Yesu Kristo. Uwajaze woga. Adui zetu wanapokuja kupigana na sisi, wanakuja na ujasiri. Hawana uoga, wanakuja na ujasiri kwamba watatenda. Lakini tunaomba Mungu akawajaze uoga, angalau waogope kidogo. Waseme huyu mtu asije kutumaliza. Hata watuogope tu, wafikirie tutawafanya chochote, hata kama hatuwezi fanya kitu. Mungu na akawajaze nini? Uoga. Tusiwe ni sisi ndio tunaogopa, tunataka wao watuogope. Amina. Tunataka wao watuogope. Wajaze uoga. Jamani, adui wako ambaye ako na nguvu akijazwa uoga hata kufanya chochote. Hata kufanya nini? Chochote. Hata kufanya chochote. Uyeyushe uhodari wa nguvu yao. Mungu atafanya hivyo. Watetemeke katika maangamizi. Yaani maadui zetu tunapambana nao kabisa. Hatuwaachii nafasi hata kidogo. Uangushe chini kwa upanga wa wale wakupendao. Wanaokupenda ni wakina nani? Ni mimi na wewe. Sisi wana Padre Pio, sisi Waisraeli, sisi ndio tunampenda Mwenyezi Mungu. Vile tunampenda Mwenyezi Mungu, Mungu na akatumia upanga wetu kuangusha maadui chini. Mungu akakutumia mimi na wewe, akatutumia mimi na wewe kumalizana na hao adui ambao wanakuja kutushambulia. Hawatapata nafasi katika maisha yetu tena. Upanga unapofanya kazi huku sisi ambao tunapenda Mwenyezi Mungu tunamsifu Mwenyezi Mungu. Ndio huwa nasema nguvu katika sifa. Nguvu katika sifa. Tunapomsifu Mwenyezi Mungu hutenda. Tunapomsifu Mwenyezi Mungu hufungua njia. Tunapomsifu Mwenyezi Mungu mambo makubwa ya Mungu hufanya nini? Hutendeka. Wana Padre Pio huwa nawakumbusha na nasema tujifunze kuwa watu wa sifa. Tujifunze kuwa watu wa sifa. Watu wa kumsifu Mungu kila wakati. Kwenye nyimbo, kwenye sala, kwenye sadaka zetu, kwenye maisha yetu. Kila kitu kiwe ni sifa. Ndio tukienda kwenye vita, tukienda kwenye mapambano, Mungu na akatupiganie.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo Yuda ameweka sala yake mbele yake Mwenyezi Mungu, na Lisia amekuja na jeshi lake. Tumsifu Yesu Kristo. Yuda amemulilia Mungu na Lisia yeye amekuja na jeshi lake, wapanda farasi na silaha zake. Nini inatokea hapa? Ndipo vita vikaanza. Katika mapambano waliwaua watu 5,000 wa Lisia. Baada ya kusali na kumsifu Mwenyezi Mungu na sifa zinaendelea, Yuda wa Israeli waliwaua watu 5,000 wa Lisia. Hao ni watu wengi sana. Na jeshi la Lisia likaanza kulemewa. Lisia alipoona jeshi lake linalemewa na alipoona ujasiri na ushupavu wa Yuda na watu wake ambao walionyesha kwamba walikuwa tayari kuishi au kufa kuilinda hadhi yao, akarudi Antiokia. Yaani adui lazima atarudi nyuma, ata retreat. Vita ambavyo tunaenda kulaunch saizi ni vita ambavyo havitamkubalia mtu ambaye hatusimami naye kwenye upande mmoja wake Mwenyezi Mungu asimame mbele yetu. Amina. Tunaenda kumsambaratisha, tunaenda kuachilia fire, tunaenda kusali na mambo mengine Mungu atafanya nini? Atatenda. Tumsifu Yesu Kristo. Waliingia kwenye vita. Jamani, kila mara niwaambie tuko kwenye vita. Kuna watu wanatupiga vita. Watu wanatupiga vita kwenye kazi, kwenye huduma, mahali penye unaishi, kwenye biashara, kwenye miradi, kwenye ukoo, kule ambako umeoleka, kuna watu wanakupiga vita. Wako sali, ambie Mungu wafanye wakue weak, wadhoofike, na Mungu atafanya. Wachanganye kabisa, watachanganyikiwa. Ili mnapokutana katika mapambano uweze kuwashughulikia ipasavyo. Lisia alipoona watu wake wameuawa 5,000 na Yuda anaendelea jeshi lake limelemewa nini na nini, ilibidi tu atoroke. Tumsifu Yesu Kristo. Arudi wapi? Antiokia. Sasa nataka msikilize huu mstari wa mwisho. Huko akaandikisha askari wa kukodi ili aende tena Yudea siku za mbele na jeshi kubwa zaidi. Tumsifu Yesu Kristo. Alienda kuandikisha jeshi la kukodi. Kuna watu wameenda kuchukua nguvu za nje, nguvu ambazo sio za kwao, ili kupambana na wewe. Wakati mwingine saizi hana budi kukubali kwamba umemshinda, lakini anajua baadaye nitaandaa jeshi langu na tutaenda tumshambulia. Kwa hivyo kuna watu wanakaa wakitutazamia, wanaandaa mambo machafu mbele yetu, wanatuandalia vitu vibaya kwamba baadaye tutakutana nao katika vita tena. Hawakubali tumewashinda, hawakubali hata kidogo tumewashinda. Na ni ukweli tumewashinda, lakini hawataki kukubali kwamba tumewashinda. Kwa sababu hawataki kukubali kwamba tumewashinda, kwa sababu hawataki kukubali kwamba tumewashinda, wanaenda kukodi jeshi la nje. Kukodi jeshi la nje ni nini? Nguvu za giza, vitu za uchawi, ushirikina, waende kwa mganga ambaye ni wa juu sana, waende sijui wapi, wafanye nini. Hizo vitu zao ni njia moja ya kukodi. Njia moja ya kufanya nini? Ya kukodi. Kwa hivyo wanakodi ili apigane, aende kupigana na Yudea siku za mbele na jeshi kubwa zaidi. Kumbe watu wanatupangia. Ndio nilikuwa nawaambia vita bado. Usione watu wanakuchekea ufikirie siku hizi tuko na amani, siku hizi tunakaa vizuri, siku hizi mambo yaliisha father, tuko vizuri. Amuko vizuri. Kuna watu wanakaa chini, kuna watu wanapanga, kuna watu wanakodi jeshi la nje, wanajipanga jinsi ya kuja kwenye vita. Amina. Wanajipanga jinsi ya kukutana na wewe siku za mbeleni. Hatutakubali. Mungu yuko. Ni kuomba tu Mungu atutetee. Kwa hivyo nataka tuwe macho kama wana Padre Pio. Tusifikirie vita vimeisha. Tuwe macho.
Na tusali na tusali zaidi. Kwa macho. Usianze kutembea tu hivi hivi, watakumaliza. Ukifikiria Father siku hizi tuko vizuri, mambo ilisha. Haijaisha. Lisia wako hajaridhika kwamba ulimshinda. Hajaridhika. Tuombe Mungu atupe ulinzi. Na tuombe tuzidi kuunganika na Mwenyezi Mungu ili roho ya Lisia, wale ambao wanapanga kwamba wanajiandaa warudi kutupiga vita, Mungu asiwape hiyo nafasi tena. Sisi tukae kwa amani na tuendelee kumtumikia Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tusali. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, naitisha nguvu za Roho Mtakatifu. Naitisha mazuri kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mungu, kwenye somo letu la leo tumeona jinsi vita havijaisha. Hata kama umetupa ushindi, roho ya Lisia bado iko. Kuna watu hawajaridhika kwamba tumewashinda. Kuna watu hawajaridhika kwamba yale ambao walikuwa wanatarajia itufanyikie, Mungu umetuepusha. Na wameamua kwenda kukodi jeshi. Wameamua kwenda kuongeza nguvu. Wameamua kwenda kujiongezea kabisa, ili warudi wapigane na sisi, ili warudi waje kutuumiza. Naanza kwa kukataa. Naanza kwa kukataa na kuharibu haya mabaya yote. Tunawadhoofisha. Tunadhoofisha mipango zao zote. Tunadhoofisha mambo yao yote. Chochote ambacho wanatumia, chochote ambacho wameshikilia kama nguvu zao, Mungu naomba ukazidhoofishe zote. Wasipate nguvu ya kutupiga vita, wasipate nguvu ya kututesa, wasipate nguvu ya kuja kutushambulia katika maisha yetu. Damu takatifu Yesu Kristo naomba ikafanye kazi. Damu takatifu Yesu naomba ikafanye kazi. Nina cancel na kufuta mambo yote mabaya. Nina cancel na kufuta nguvu zao zote za giza. Chochote ambacho wanatumia kuja kututesa, kuja kutupiga vita, tunariharibu. Na mbinu zote ambazo wanatumia kujikusanya ili warudi kutushambulia mara ya pili na jeshi kubwa, tunawatawanya wote katika jina takatifu la Kristo. Natawanya mipango zao zote, natawanya hizo mambo zao zote. Hawatapata nafasi tena ya kuja kututesa, hawatapata nafasi tena ya kuja kutusumbua katika maisha. Damu takatifu Yesu Kristo inatuwekea ulinzi. Blood of Jesus inatuwekea ulinzi. Mungu kasimame na watoto wako, katuimarishe katika maisha, katutetee na katupiganie katika maisha. Usikubali Mungu watoto wako wateseke, usikubali tuumie, usikubali roho ya Lisia irudi kututesa hata kidogo. Njia zifunguke, tupate ushindi, tupate uponyaji mwili na roho, tupate amani na nguvu za kuendelea kumtumikia Mwenyezi Mungu. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru Padre Pio kwa maombezi yetu. Tuombee roho ya Lisia ya kwenda kujikusanya ili warudi kutushambulie, tunakataa. Na vita yote ambayo iko mbele yetu, naomba Mungu akatupigania na kutujalia ushindi. Mama Bikira Maria, endelea tu kutuombea. Tuombee ushindi, tuombee baraka na tuombee mazuri mengi kutoka Mwenyezi Mungu, ili kweli tuendelee tukuwa na nguvu za kufanya kazi yake Mwenyezi Mungu. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Asanteni sana wana Padre Pio. Tuombe na tupige vita hii roho ya Lisia ya kwenda kujikusanya ili warudi watushambulie tena. Wanasikia vibaya kwamba waliotupangia mabaya haijatushika hata kidogo. Sasa wanataka waweke nguvu pamoja ili waje tushambulie. Tunasambaratisha zote katika jina takatifu la Kristo. Mungu awalinde, Mungu awabariki sana. Ni Father Aga.
Nawapenda sana, na tuzidi kuomba, tuzidi kusali na kumtumainia na kumtegemea nani? Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.